Niseme tu kwamba leseni na vyeti vitasaidia bidhaa zilizothibitishwa kama ifuatavyo. Itasaidia kuongeza imani kwa umma juu ya ubora wa bidhaa iliyothibitishwa. Bidhaa yako leo kama ina ubora, ikienda dukani, umma wote wa Tanzania na ule nje wa Tanzania, zile itakayosaidia itakayoweza kupenya nje ya Tanzania, ikiwa na bidhaa ya ubora, basi mtu yote yule atakuwa na imani kwamba bidhaa hii ni bora, kwa hiyo atanunua bila wasiwasi. Lakini tatu, pia zitapata faida ya kiushindani, competitive advantage, right? Na nne, itapata faida ya kuingia katika soko la Afrika Mashariki pasipo kufanyiwa vipimo zaidi. Maana yake ni nini? Bidhaa yoyote ambayo ina nembo ya TBS, ya ubora ya TBS, leo jivunie unaotoka ukipata cheti chako hapa, bidhaa yako inaweza ikapita nchi yote Afrika Mashariki bila ulazima wa kupimwa tena kule na kwenda. Ikienda Kenya na nembo ya ubora unaweza kuuza, kwanza itakubalika na ruhusiwa kuuzwa, na ikienda kule hakuna sababu ya kuipima tena, kwa sababu ina TZS, kwa sababu tuna mfumo ambao tunakubaliana wote Afrika Mashariki. Ikienda Uganda vile vile, Rwanda, Burundi, right? Ikienda wapi kule Sudani ya Kusini, yote itakuwa haina matatizo ya kupimwa tena, itatumika bidhaa yako vizuri na bila shida. Kwa hiyo hii imefungua soko tu, sio hapa tu la ndani, lakini kuanzia leo ukitoka hapa, fanya mipango ya kuuza bidhaa zako katika soko la Afrika Mashariki. Bidhaa yote ambayo haina viwango, ziko bidhaa nyingine ambazo hazina viwango, lakini tunategemea na soko. Kazi yetu ni kuandaa viwango tukishirikiana na taasisi. Sisi sio watengenezaji viwango, ni secretariat ya kutengeneza viwango. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi kwa mfano za elimu ya juu na wadau katika bidhaa fulani. Kwa mfano bidhaa ya maziwa kama wana yogurt, basi tutapata watu kutoka bodi ya maziwa, tutapata wataalamu kutoka chuo kikuu kule SUA wanaofundisha mambo ya vyakula na wengine wengi, hata mtu mwenyewe tu individual kama ni mahiri katika fani fulani, tukimtambua tunamwita, anakaa katika komiti kutengeneza, tunasaidiana kutengeneza viwango mpaka inakubalika. Kwa hiyo sisi ni secretariat ya kutengeneza na kusimamia. Baada ya kutengeneza viwango lazima tuvisimamie, inabidi tuvisimamie, na kusimamia kuna njia nyingi tu ambazo ni hizo: moja, labda kupita sokoni kuchukua bidhaa wakati wote na kuja kuipima, au kuja katika kiwanda chako kuchukua bidhaa kuipima, kuhakikisha kwamba inakidhi viwango kama tulivyokupa cheti. Lakini pia tunasimamia zile bidhaa zinazoingia ndani, kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia ndani nchini zinakidhi viwango vyetu. Tunafanyaje hivyo? Tunawezaje kufanya hivyo? Ni kama unavyoona katika njia zote za kuingiza bidhaa hapa nchini, aidha airport au kule bandarini, katika mipaka, kote huko tuna watumishi wetu wa TBS kuhakikisha kila bidhaa inayoingia humu nchini basi inakidhi viwango. Maana yake nini? Kwanza ni kuwalinda wananchi wapate bidhaa bora kwa muktadha wa afya zao, lakini pia ni kulinda bidhaa zetu ambazo tunatengeneza humu ndani. Nyie mnazotengeneza hivi sasa, hatuwezi kuleta bidhaa cheap ambazo hazikidhi ubora alafu tukacompete na nyie. Tuna dhana hiyo sisi ya kwamba bidhaa kutoka nje ni bora zaidi, tutaondoka, lakini tunajitahidi kidogo dogo. Kwa hiyo mtu akiona pilipili hii inayotoka Marekani, right, na hiyo inayotengenezwa hapa anafikiri ya Marekani ni bora zaidi. Hapana. Ndio maana tuna watu wetu, ikiingia pilipili kule ya kutoka Marekani tunaipima kuhakikisha inakidhi vigezo vya ubora wetu sawa na pilipili ya kwetu hapa nchini. Lakini pia shughuli nyingine tunayofanya, tunapima upimaji wa bidhaa na ugezi, metrology wa vifaa. Ugezi ni nini? Ugezi ni neno la Kiswahili ambalo maana yake katika lugha ya kigeni ni calibration. Kufanyia calibration, kuhakikisha. Kwa mfano mzani huu unapima kilo 1. Je, unapima kilo 1 hasa au gramu 800 900 na sio 1000? Kwa hiyo pia ni shughuli yetu kuhakikisha kwamba kama ni 1000 ni 1000 na mwananchi anapata thamani ya pesa yake. Nyingine ni usajili wa vyakula. Mtakumbuka kwamba katika bajeti iliyopita 2018-19 Shirika la Viwango la Tanzania lilipewa majukumu mengine zaidi ambayo yalikuwa yakifanywa na TFDA, iliyokuwa TFDA siku hizi ni TMDA. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo ni vyakula na vipodozi. Usimamizi wa vifaa vya vyakula na vipodozi umeletwa kwetu. Kwa maana hiyo sasa hilo ni jukumu tulilongezewa la kusajili. Lazima tusajili vyakula vyote vinavyotumika hapa nchini, aidha vinavyotengenezwa ndani au vinavyoingizwa kutoka nje ya nchi, lazima tuvisajili. Si kusajili tu, lakini kabla ya kusajili tunahakikisha ubora wake. Ndio maana tunasajili bidhaa za vyakula na vipodozi vya aina yote. Nichukue nafasi hii pia kutoa angalizo kwa mama zangu na dada zangu na mabinti zangu kuhakikisha kwamba vipodozi wanavyovitumia ni vile ambavyo vimethibitishwa, ni vile ambavyo havina viambata ambavyo vinaweza vikaleta madhara. Vipodozi hivyo ni vipi? Kwa wale ambao wanajua jua kidogo wana kompyuta, wanaweza wakaingia katika website ya TBS. Ukiangalia angalia huko utakuta kuna mahala orodha ya vipodozi ambavyo tunavikataza. Lakini pia kama una wasiwasi, basi uje utuulize kwamba hiki kinafaa au hakifai. Hakuna bidhaa ya chakula au vipodozi itakayoruhusiwa katika soko la Tanzania kama haijasajiliwa au kuthibitishwa ubora wake na TBS. Vile vile majengo ya kuzalisha hivyo vipodozi na hivyo vyakula, kuhifadhi na kuuzia chakula na vipodozi pamoja na vyombo vinavyobeba bidhaa hizo, kwa maana ya magari ya nyama, ni lazima visajiliwe na TBS ndipo viruhusiwe kutumika. Hiyo ni Finance Act ya mwaka Finance Act 21 kifungu cha A. Na mwisho kabisa nihitimishe kwa kusema kwamba napenda kuhitimisha kwa kuwaasa wale mliohudhuria hafla hii yafuatayo, kwamba muwe mabalozi wazuri katika matumizi ya viwango ili kufikia lengo la Tanzania ya viwanda. Lakini pili, pia nawaasa muendelee kuzalisha bidhaa zinazokidhi matakwa ya viwango kwa mustakabali wa afya za Watanzania na walaji kwa ujumla.